Hichi ni kisima. Kisima hichi kina teknolojia moja ya ajabu sana. Kuna mwananchi mmoja amejitolea, ametengeneza miti, ametengeneza mti huu. Huu mti kama mnavyouona, yani ndio kamba yenyewe ya kushuka chini. Sasa nataka nifunue kisima cha bahati mbaya hakina mfuniko, ijapokuwa ni hatari sana, lakini kutokana na population ya watu ni chache, ameamua kufunika miti. Kwa hiyo natoa miti nianze kushusha hiki kifaa chini. Natoa kwa mtindo huu, naweka pembeni. Nikishatoa kisima chenyewe ndio hichi hapa. Kisima chenyewe ndio hichi hapa. Kisima chenyewe ndio hichi hapa cha kuchotea maji ni hili dumu. Hili dumu tunalitumbukiza chini, linazama chini kwa kutumia hii teknolojia ya mwenzetu ambaye kwa akili yake ameona bora afanye hili kuonyesha umma kwamba kila kitu kinawezekana. Teknolojia hii haitumii gharama yoyote zaidi ya kwenda kukata miti porini ya design hii na kuplani kitu kama hichi. Haitumii gharama hata shilingi 100. Ninaamini hata hii kamba inawezekana imechangiwa na watu wanaochota maji maeneo haya, sababu hichi kisima kinalisha watu zaidi ya 200 katika kata ambayo iko ndani ya halmashauri ya mji Makambako. Sitaki niitaje, mwenye kata yake anaweza kawa anajua hichi kisima kiko sehemu gani. Hivyo basi nataka nichote maji ili muone maji yalivyokuwa masafi na wananchi wanaosubiri kunywa maji waliopo mbele yangu. Naanza kupandisha maji kutoka chini kuja juu kwa kutumia teknolojia hii ya mwenzetu. Naanza sasa kutumia. Naanza kunyonga chap kama mnavyoona niko chap, yani kitu rahisi chepesi kabisa. Nanyonga hapo. Nikishanyonga tunatoa maji. Tunatoa maji, wananchi wanasubiri. Tuko kwenye sherehe ya harusi hapa. Tunamsindikiza mtoto wetu. Wananchi wanasubiri kunywa maji zaidi ya 500 ambao tumetoka mjini kuja kusindikiza binti yetu katika eneo la kata hii. Na watu wengi wanatumia kwa umoja, au ikipendeza aje amletee hata tenki ili maji haya yawe yana pump ya kupandisha kwenye tenki juu, kwa sababu ni maji masafi kama mnavyoona hivi. Maji hayo hapo masafi kabisa, hayana dawa na yako sehemu salama. Kama mnavyoona hamna makazi ya watu, kuna migomba migomba tu. Maji ni haya hapa, unatumia muda mfupi sana kuya nani. Wananchi waliopo jirani ambao wanaweza kuyatumia haya maji kama haya. Kwanza na alafu ni ya baridi. Asante. Mwananchi mwingine huyo hapa. Mwananchi mwingine ambaye anakunywa maji huyo hapa. Mwananchi mwingine huyo hapa. Sio. Mwananchi mwingine huyo hapa.
Maji mazuri sana.
Jamani, mnasemaje kuhusu hayo maji?
Maji yako vizuri, yako vizuri sana.
Ehe, mnaiambiaje serikali juu ya huyu mwenzetu aliyofanya hii teknolojia?
Sisi tunaomba tu kama inawezekana wamjengee tengi huyu mtu, waweke mashine ili kusudi wananchi wasaidie haya maji, kwa sababu kwa teknolojia aliyoiweka huyu jamaa, kwa kweli tumsupport kwa hali ya juu sana.
Asante sana. Blaza hapo unasemaje juu ya mwenzetu?
Hata mimi siko tofauti na mwenzangu aliyopita kwamba hebu serikali iwe support, kwa maana kwamba akipewa support anaweza kujiongeza na kuzalisha madini zaidi kuliko sasa.
Kaka hapo?
Asante. Ami sapota yangu hapa, wangeweza kupata hata mota tu generator, waweze kutumia generator kwa ajili ya kuvuta maji, ingekuwa nzuri zaidi.
Asante. Nafikiri ndugu mwandishi wa habari, hii ni taarifa ambayo umeiona mwenyewe. Wananchi ndio haya na migomba ndio hiyo hapo, unaona kabisa kwa kutumia maji haya kuna ukijani unapatikana maeneo haya. Kwa hiyo hivyo basi sisi tukaona si vema, sababu tumeona tukio hili, tukaona ni vema angalau mwandishi wa habari ujue kwamba kuna tukio gani maeneo haya, na ni moja ya sherehe au ni moja ya utalii, na ndio maana tumeona angalau vitu vilivyofichama tu viibue, sababu unaweza mkawa mnatangaza mapango na nini, lakini kuna vitu vya asili ambavyo watu wanavifanya tunashindwa kuvi advertise. Asante sana.